Mhashamu Baba Askofu, mapadre wenzangu mliopo, watawa, waseminari, viongozi wa halmashauri ya walei, parokia Ilula na Miombwe mliopo na wengine kutoka maeneo mbalimbali, makatekista wote mliopo na waamini wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo tena. Awali yoyote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaji wa uhai na kwa zawadi ya wito aliyonijalia. Tumpigie Mungu makofi. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wazazi wangu walionizaa na kunilea na hatimaye wakaniwezesha kujua wito huu wa upadre na ndani ambao na hudumu. Tuwapigie makofi wazazi huko walipo. Hawajabahatika kufika siku hii ya leo kwa sababu siku hii ya leo mdogo wangu anafunga ndoa leo leo. Lakini wako baadhi ya ndugu zangu ambao wamefika kushirikiana nasi, nawashukuru sana. Shukrani nyingi zimwendee Mhashamu Baba Askofu kwa yote yaliyofanyika siku hii ya leo, kuniweka kuwa mhudumu wa parokia hii ya Mtakatifu Paulo Ilula kwa nafasi ya uparoko. Ninasema asante sana Baba. Ninaahidi kuyatekeleza yale ambayo nimeapa katika kiapo cha uaminifu. Namshukuru pia baba yangu Eliud Kiwale ambaye yeye tangu alipoletwa hapa aweze kuisimamia hii parokia, ameisimamia vizuri, parokia iko salama. Tumpongeze na wamesaidiana vema na Padre Emmanuel Mtei ambaye alitangulia kufika hapa kama paroko msaidizi. Wamefanya kazi vizuri, tuwapongeze wote. Nawashukuru mapadre wote kwa kuja siku hii ya leo, siku ya kusimikwa kwangu, na ni kweli nawashukuru sana. Na namshukuru pia classmate wangu Padre Jerome Mtatifikolo ambaye ni paroko wa parokia ya Madibila, Jimbo Katoliki la Mafinga. Basi kwa heshima na taadhima nikusimamishe tu hapo hapo, wajipungie tena mikono kwa kuwa basi sisi tulikuwa wawili tu mwaka ule wa upadirisho wetu. Na hivyo basi tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi hii ya uhai. Na wakati wa appointments za kwanza za kupewa, mwenzangu huyo somo yangu classmate, yeye alitumwa kwenda parokia ya Nyakipambo nilikozaliwa mimi. Alafu wakati huo mimi nikatumwa kuja hapa Ilula. Nilikaa hapa kufanya utume kwa miaka miwili na niliondokea hapa kwenda kuanza utume mpya parokia mpya ya Miombwe. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mlioonyesha. Na washukuru waamini wote hasa wa parokia ya Ilula kwa mapokezi mazuri mlioyafanya siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 huu. Kweli mapokezi yalikuwa ni mazuri. Nawashukuru na waamini walionisindikiza siku hiyo na leo wako hapa wa parokia ya Miombwe. Ninawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki. Tunashukuru kwa utume huu ambao Mimi kama paroko basi tutasaidiana katika utume huo. Tuombe ushirikiano mzuri kwenu ili tuweze kufanya utume huu vizuri. Na kwa kuwa leo hii ndio nimekabidhiwa rasmi na kutambulishwa kwenu, basi sasa utume ndio tunauendeleza, si kwamba unaanza, tunauendeleza. Utume ulishaanza. Sasa tunaendeleaje? Basi nitoe utaratibu ufuatao. Nitawaomba baada ya kutoka hapa makatekista wote pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei vigango vyote, basi mtakutana na paroko msaidizi pale kwenye kibanda cha mapumziko. Kuna ujumbe, mpango wa kuendeleza utume atawapatia. Huko tutakuwa na usajili wa katekumeni ambao unabidi ufanyike haraka sana, lakini pia tutakuwa na usajili wa wale wa fomu ya kwanza wa mwakani na kipaimara wa mwakani. Kwa hiyo tutaomba hao viongozi wa halmashauri ya walei ngazi ya vigango vyote na wahudumu wote, basi utaratibu huo pamoja na makatekista mtapewa na miongozo ambayo atawapa paroko msaidizi pale nje. Lakini pia tutakuwa na usajili wa waamini wote, kwa maana kwamba tunabidi tujue tunatembea vipi kwa kupitia jumuiya zenu. Kwa hiyo kuna fomu zile zitapita kwenye jumuiya zenu zilizopo, tupate kujuana kidogo. Na mambo hayo tutasaidiana wote. Nitaomba tu ushirikiano wenu ili tuweze kufanya kazi hiyo vizuri. Kwa hiyo hao viongozi pamoja na makatekista tukutane pale kwenye banda la mapumziko nyuma ya kanisa, tutakutana na paroko msaidizi, atawapa maelekezo na kile cha kuchukua utachukua pale. Mwisho kabisa ninasema asanteni sana kwa kutuombea na kwa kutuhimiza na kututia moyo. Nasema asanteni sana na ninawashukuruni sana nyote. Asanteni sana.